Hapa kulikuwa dump site, na niliwaeleza wakati huo ya kwamba hii mahali tutaweka college. Leo mimi nafurahi ya kwamba tuko na college hapa na vile vile watoto wetu wanasoma hapa. Mimi nimekuja leo mbali na kufungua hiyo college ili iweze kutumika kwa wanafunzi wa Eastleigh, wa Kamukunji na Nairobi. Pia mimi nataka muelewe hivi, hii college iko na wanafunzi 500, lakini tunataka wanafunzi zaidi. Tunataka wanafunzi 2,000 zaidi waingie kwa hii college. Vijana muko? Vijana muko? Na mimi nimekubaliana na mjumbe wenu Bwana Yusuf Hassan ya kwamba hii college tutawapatia milioni 50 ingine, tujenge college ya electrical, tujenge college ya building technology na tujenge college ya automotive
technology. Ndio vijana zaidi wakuje kwa hii college, tuwapatie taaluma, tuwapatie ujuzi, ndio nyinyi pia muweze kuchangia katika kupeleka Kenya mbele, tukianza na hapa Nairobi. Vijana wa Kamukunji, tuko tayari jameni? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Jambo la pili, leo Nairobi hii tunaanzisha mradi
mkubwa sana
ya Nairobi River Regeneration, mahali ambapo vijana zaidi ya 30,000 watapata kazi ya kufanya kwa miaka 2 ijayo. Hiyo kazi itafanyika na vijana wa Nairobi. Vijana wa Nairobi muko? Vijana wa Nairobi muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kwa hiyo kazi ya kufanya regeneration ya Nairobi. Hiyo mpango tunaanza kuanzisha hapa Kamukunji, pale kwa grounds ya Kamukunji. Na sikizeni watu wa Nairobi, Nairobi hii imeteseka sana na maji taka ile inaitwa sewage. Sewage inaingia kwa manyumba ya watu, sewage inaingia kwa maduka ya watu, sewage inaleta harufu mbaya. Nairobi River iko na sewage, na mimi nataka niwahakikishie ndani ya miaka 2 tutabadilisha hii Nairobi River iwe ni mahali ambapo nyinyi munaweza kuwa na recreation, na mbali na kusafisha mto wa Nairobi, pia tutahakikisha ya kwamba tunajenga nyumba zingine 50,000 ya watu wa Nairobi ya social housing. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye!